Na niombe utulie, nisikilize, usiame, nisikilize. Umekuja labda ni mgeni, lakini yamkini labda mtu amekwambia twende, au umesikiliza kwenye redio ukaamua kuchukua hatua. Na kwenye ibada ya kwanza nimewaambia watu tutakuwa na jambo tunalifanya kwenye nyumba ya Mungu. Sasa nikwambie kitu, breakdown za uchumi ambazo mara nyingi watu wanazipitia. Niwaeleze kitu, si kila mmoja mnayemwona amefeli kiuchumi kwamba alitawanya mali. Kuna watu hawatawanyi mali na wako makini kwenye uchumi wao, lakini wanafilisika. Mtu alikuwa na pesa, mtaji unakata, alafu anafilisika. Lakini kumbe wakati anafilisika, unatoka kwenye 200,000 unabaki na laki, inashuka inakuja mpaka kwenye 50,000. Huo unaitwa ni uganga. Ndicho kilichofanyika kwa huyu kijana mdogo sana, lakini anateswa. Sijui mimi nimemwona leo, lakini nataka nikueleze, si kila anayefilisika leo, si kila anayepelekwa makaburini kwenda kuzika siku zake zimefika. Ndio maana mimi kwenye msiba wangu sisemi Bwana ulitoa na Bwana unatoa. Si wote wanaotwaliwa Bwana ameamuru waondoke. Kuna roho za maonezi. Sasa huduma yangu ina search, inashughulika na mitandao hiyo. Ukija kwenye huduma yetu Calvary Assembly of God, pale kwenye ubao pameandikwa mahali ambapo neno la Mungu hutamkwa na kutimia. Kitu tunachokifanya kupitia neno la msalaba, ukija hapa ukatuambia nimefilisika pasipo kujua, tuna search ile madhabahu iliyosababisha wewe ufilisike. Tunakutana na kile chombo, tunakivunja, unaingia kwenye destiny yako. Piga makofi Yesu mazuri. Kwa hiyo huduma yetu ina search. Si wote waliogoma kuingia kwenye baraka zao walikuwa ni wajinga. Tuna watu wana masters leo, tuna watu wana PhD leo, tuna watu wana diploma leo, tuna watu wamepiga vidato, lakini ukiangalia maisha yao mpaka unasema my Lord Jesus. Lakini kuna mtu mahali akumaliza hata la kwanza, hajaelewa hata Kiswahili, anazungumza kilugha, lakini ana mawe kuliko unavyofikiri. Kumbe ile madhabahu anapelekwa mawakala, yanasachi mapato yako, yanaletwa kwa mtu ambaye hajaenda shule, na wewe unafika mahali unaanza kubeza shule, unafikiri unaweza kufanyika, kumbe kuna madhabahu ina injinia hiyo. Kama umesoma utaziishi baraka zako katika jina la Yesu. Kwa hiyo tuna search, tunatafuta kwa nini mtu huyu yuko bize, lakini mbona ubize wake haulingani na kila anachokipata. Mtu huyu anahudhuria ibada, yuko kwenye dini, ni mama ameolewa, yuko kwenye ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Lakini siku alipokuwa anafunga ndoa, kasheshe yake ilianzia pale, watu walimzoa nyayo. Ndio maana mimi kila mara inapofika mahali tunatoa maharusi nje, zile cheleko cheleko zinaendelea, huwa niko makini, nani anafanya nini kwa wakati gani, nani anafanya nini kwa wakati gani.
Wakati ninyi mmezubaha, mnaangalia ile shela ya mwanamke na zile kucha alizobandika na zile lipshine ambazo hajawahi kuzipaka akiwa binti, mnashangaa huko, kumbe jamaa wanabeba nyayo zake, wanachukua. Kwa hiyo wakishazichukua wanazipeleka kwenye ile madhabahu, wanachinja, wanaweka jina lake. Fanya ufanyavyo, mama anafanya michezo yote kwenye kitanda, anaomba mpaka alama ya msalaba Yesu na Maria, yaani leo lazima nipokee uzao. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, hakuna uzao. Kumbe ule uzao wake unabebwa, unapelekwa kwa mwanamke mwingine ambaye kwenye familia yao hakuna aliyezaa, lakini anaenda kwa mganga, anamwambia nitakupatia watoto. Unanyang'anywa wewe watoto kwenye tumbo, anapewa mtu mwingine kupitia waganga. Ndio usisikia mtu anasema nilikwenda kwa mganga nikapata watoto, kumbe amepora kwenye tumbo la mwanamke anayezaa, amepeleka kwa mtu aliyekwenda kwenye madhabahu yake. Ukija kwenye madhabahu ya Baba wa Miali ya Moto tunasachi, kwa nini uolewe na kwenye historia ya baba yako na mama yako hakuna aliyetasa? Kwa nini wewe uko tasa? Ndio tunagundua jina lako siku naolewa ulizolewa mchanga ukapelekwa kwenye madhabahu ya kichawi. Tunaipasua kile chungu, mama anabeba mimba katika jina la Yesu Kristo. Sema ndio. Hivi vitu vinawezekana, isipokuwa ukikaa kwenye dini hii huwezi jua, kwa sababu Mungu anatoa kwa sababu anajua duniani kuna roho za uharibifu na zinatenda kazi. Hamjaishi maisha yenu, unaishi lakini si maisha yako hayo. Unaishi lakini si hicho ambacho Mungu amekikusudia. Tukienda chumbani kwako tutakutana na makopo haya yamejaa kwenye dressing table, kopo za kila aina, sijui nini nini ambayo hujawahi kununua, vingine vinakaa kwenye macho. Siku hizi hawaweki tena uwanja, wanapiga super black. Unaipiga inaanzia rafu, inapinda kona, inarudi kwa hivi. Watu wakiitazama wanaona kama ni katuni fulani, haileti mvuto. Kwa hiyo unakuta makopo yamejaa kwenye dressing table, unayamaliza unanunua mengine, ukipaka tu kapita mahali watu wanaona ni wa kawaida tu wanapita. Sana sana wanaowapata ni wale wa short time, lakini wale waliokusudiwa kutengeneza familia huwapati. Kuna mtu anapora ile nyota yako ya kuingia kwenye baraka ya ndoa, anaenda anacheza nayo, unabaki unatangatanga hapa katikati, watu wanaishia fulani ya kuolewa, wanaishia fulani aliishia hapo, kumbe kuna jambo lina injinia. Ukija kwenye ibada zetu tuna search, tunaiona hiyo kitu inayotenda kazi, tunapasua chungu, yena yena inapigwa kwenye nyumba ya Bwana, unamiliki familia. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sasa anza kusachi kale ka kitu ambako unaona kaendi sawa, kasachi kale ka kitu nako kaona kaendi sawa, kaendi sawa. Sasa hapo unafanyiwa uganga, ule unaitwa uganga. Lakini acha nikuonyeshe Biblia inavyosema kwenye hizo issue. Tutapasua vyungu, tutapasua hivyo vyungu, na tukisha vipasua lazima kuna mtu mmoja njoo nifungulie hapa. Tenda kazi wote wameisha hapa. Nifungulie Biblia. Nifungulie Biblia tuangalie maandiko. Lazima tupasue vyungu. Wangapi wanasema tupasue? Wangapi wanasema tupasue? Kijana huyu mnayemuona, mimi nimemuona leo. Lakini wakati nataja zile madhabahu, angelikuwa ni mtu anayemiliki fedha kwa kiwango kikubwa, alafu ndani yake ana neema ya kuachilia. Tangu alipoona ana neema ya kuachilia, na kule kuachilia ndiko kunakoleta baraka kwenye mikono ya mtu, walianza kumpiga. Hivi unamuona yuko hapo, lakini sio yeye. Kuna madhabahu inacheza naye. Kila akipata pesa wanabeba kwa njia ya chuma ulete, watu wanainuka kupitia yeye. Lakini amekosea kuja kwenye madhabahu, alafu kibaya zaidi amechukua sadaka ameiweka kwenye madhabahu ya Baba wa Miali ya Moto. Imekula kwao leo, imekula kwao leo, sema amen. Imekula kwao leo, sema amen. Wangapi wanasema imekula kwao? Wangapi wanasema imekula kwao? Piga kelele, sema rudisha.
Kwao. Lazima ile kwao. Kijana mdogo namna hii anatamani kufanya vitu kwa Mungu, alafu watu wanacheza na mikono yake. Siwezi kukubali Kanyambo. Siwezi kukubali Kanyambo. Yaani mimi nakueleza, kati ya vitu ambavyo siwezi kukubali ni kuona wewe unaonewa wakati mimi bado naishi. Acha niishi kwa ajili yako, wewe uweze kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata niishi kwa ajili yako, sema amen. Siwezi kula wali. Stella ameenda wapi? Siwezi kula wali, siwezi kula ugali wa asubuhi na wa mchana na wa jioni, wakati wewe unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Kwenye huduma ya Baba Miali ya Moto tumekataa. Tumesema kama watu watatoka kusini, kaskazini, magharibi na mashariki wameonewa, wakawajaze kicheko katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema ndio. Haiwezekani. Haiwezekani. Unaishi binti mrembo hivyo ulivyokaa na mwanya huko katikati ya meno yako, eti unaishi kienyeji tu. Hujafikia kuitwa Msimbe, unaitwa Msimbe kwa sababu umevuka umri wako wa kumiliki nyumba yako. Haiwezekani. Hilo jina na kunyang'anya na mpelekea mwenye nalo, lazima umiliki familia kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema ndio. Sisi hapa tumiliki wasimbe, labda kama unautaka usimbe kauchukue uwe kwako, lakini kama hutaki, kuna madhabahu inacheza hapa ili wewe uwe msimbe. Tutapasua chungu ili wewe umiliki familia katika jina la Yesu Kristo. Haya ya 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 ya, lazima itokee. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa kumtumikia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ana majibu ya maswali yetu.
Amen.
Anayesoma yuko wapi tafadhali? Anayenisomea. Asante binti yangu. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 mpaka ule wa 23.
Hesabu 23:19 mpaka 23.
23:19 mpaka 23.
Neno la Mungu linasema, Mungu si mtu.
Neno la Mungu linasema, sikiliza maandiko yanavyosema. Kama umefika kwenye hicho kitabu, inua Biblia yako nione. Kama ni Biblia yako, inua juu tu. Inua, hata kama kwenye simu, inua juu tu. Dakika chache tunaingia kwenye ibada ya kinabii na kuachilia kwa amani kila kitu. Fire! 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 Narejeza mikono yake, mikono iliyoibiwa. Niombe mafuta ya kidogo, naomba mafuta kidogo. Mlete kwenye madhabahu dakika moja. Mlete kwenye madhabahu. Mlete kwenye madhabahu. Mlete kwenye, lete geloni hilo brother. Mlete kwenye madhabahu. Lete kaka, lete, lete, lete. Mimina kwenye hiyo sufuria. Mimina. Narejeza mikono yake. Isaya 10:27 umesema Baba, nayo nira shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na hii ndiyo ishara ya kwamba Bwana mikono yake inarejea. Come on. Mikono yake inarejea. Come on. Na irejeza mikono yake. Come on. Na irejeza mikono yake. Na irejeza mikono yake. Narejeza nyayo zake, nyayo zake rejea kwa jina la Yesu. Narejeza nyayo, narejeza nyayo, narejeza nyayo. In Jesus' mighty name. Kila aliyeinjinia kijana huyu kuteswa, Baba ukutane naye, namfungua kwa jina la Yesu, namfungua. Ni nani amekuja naye? Nani anamfahamu? Sasa unajua hili nalo ni kokoro, kwa sababu watu wanakuja tu. Nani anamfahamu? Nani anamfahamu? Yes. Amani iwe kwako. Bwana amekuweka huru. Simama, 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 simama. Simama. Sawa. Piga makofi. Sogea, sogea. Uwe na nguvu, Bwana amekwisha kukuweka huru. Niangalie mimi. Niangalie, tutulie, tulie. Tulie, najua. Fungua macho yako mtazame. Uwe